Kudhibiti mawakala wanaowasafirisha Wakenya kufanya kazi nje ya nchi kinyume na mikataba waliosaini. Hii ni baada ya kurejea kwa msichana wa miaka 21 anayedaiwa kuteswa nchini Saudi Arabia. Wakizungumza mjini Mombasa, kundi la Mama Kenya limedai kupokea malalamishi kutoka kwa baadhi ya familia za wasichana wanaolazimishwa kufanya kazi hatari nje ya nchi. Wameshinikiza Wizara ya Leba kuanzisha mfumo wa kufuatilia usalama wa Wakenya wanaofanya kazi ughaibuni na kuwachukulia hatua za kisheria mawakala bandia.
Watu wenye wanapeleka watoto nje, uchukue mtoto umpeleke kule afanye kazi, apewe kazi ambao haikuwa kwenye karatasi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, huyu mmemchukua mfanyikazi, kuna mechanism gani, mikakati gani, mbinu imewekwa katika watu wa foreign affairs na wale ma-agents kuhakikisha wana follow up hawa wamepeleka wapi? Hasa wakati huu kuna watu hapa viungo vinauzwa, utafikiri mtu amepotea, kumbe viungo ameuawa. Tunataka database tracing kuhakikisha kwamba wale ma rogue agencies, na kabla mtu aweze kusafiri apeane details zake na surety. Lazima hizi agencies ziwe na surety.
Alikuwa anasema anavalishwa tu hijabu na kazi yake usubuhi aoge aingie chumba kinachoishi majoka wawili. Kazi yake ni kumuosha wale majoka na kumpangusa. Akitetemeka akikataa ndo anachapwa. Hii mikono yote imejaa waya, migongo yote hii imeumia kwa kuchapwa.
Wasichana wetu wanauawa, wakitoka nje wanakuwa traumatized. Wengine tunajua, lakini wengine wanafichwa kwa manyumba, sasa hatujui. Ombi langu ni kwa wazazi, tuwajibike, tulee watoto wetu jinsi inavyotakikana. Hata kama we ni maskini namna gani, usimtoe mtoto wako kama sadaka. Maanake kumtoa mtoto wako kwenda Ulaya na hujui anaenda wapi ni kama kumtoa sadaka.